Ngaje tungati. Baba ngaje tungati.
Habari zenu? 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 Nyinyi ni watu ya chama yetu. Tumeleta Wanjiku Muhia kwa sababu anasumbuliwa na DCI na mtakaa na yeye hapa. Sasa mimi nataka niwaombe tukubalishe mawakili yake na yeye mwenyewe. Wakili yake anaitwa Waiganjo, wakili yake anaitwa Kiragu, wakili yake anaitwa Ndegwa Njiru. Waingie hapa kwa DCI na wakili yake anaitwa Nderi Ndeani na wakili Monica na hata wakili Ngotho wako hapa. Mawakili ni wengi hapa, hata wakili Murego wako hapa. Sasa kile kitu nataka mfanye mũthikĩrĩrie wega tondũ tũtingĩingĩra ithuothe rĩ, reke Wanjikũ mathiĩ na James Kĩara na mawakili make na ithuĩ tũmeterere haha nĩguo mũgwĩka ũguo. Basi mawakili.
Sawa. Sawa sawa. So the space is not Meveji.
Kidogo kidogo. Hamwezi ingia nyote.
No. Mawakili tumekubaliana. Okay. Haya, mawakili. Ndegwa. Una next here. Karibu. Haya, let's get in here. Get in here.
Angalia, nawaomba please.
Thank you.
Kidogo kidogo tu. Kidogo. Tafadhali tu.
No.
Kwani polisi iko nini ndogo aje?
Kwa ofisi ni kadogo tu, mtaturuhusu wengine watoke nje kama media hivyo tafadhali.
Huruka bwana. Ithuothe twĩ gũkũ.
Sawa, lakini at least hata kama mmoja wawili juu kwa ofisi unaona venye kuko congested.
Atĩrĩrĩ,
Boss.
Haya, media tutoke sasa, tuache hao wawili. Tutoke, twende twende. Twende.
Lakini media ndio muhimu sana.
Media tutaacha.
Media ndio muhimu sana. Media ndio muhimu sana.
Sijui mtajipangaje media wenye watabaki, si mnaona ofisi iko congested.
Haya.
Mruhusu ile ingie.
Sawa.
Tutoke media. Please, mwenye mtakubali abaki, haina shida tu nyinyi na maloya. Tafadhali tu.
Ni sawa. Ni sawa.
Sasa hivyo.
Sawa.
Wewe chukua video na wewe picha tu share.
Share the videos, guys.
Sasa mmekubali na nani?
Wewe na huyu.
Nyinyi wawili.
Eh, hao wawili ndio wameacha hapo.
Huyu huyu.
Saa ngapi sasa?
Okay.
And anyway, officer, there is no disruption on our side.
The others are not disrupting.
Sawa, haina shida. Kidogo tu tafadhali, tutoke. Au wengine tutoke. Tutoke. Utatumiwa, siko na WhatsApp.
Niko live.
Ha?
Niko live.
Tuko sawa, hatusukumani. Officer, hatusukumani hata wewe ndio unaleta shida sasa.
Hapana, Nini?
Because uko na space yako. You have your space.
Hata kuna vitu tunataka kuleta. Hata kuna vitu tunataka kuleta.
Hapana, Maliza.
Viti ama vitu.
So if there's any crime,
Hatuna haja As long as you have your space.
Maliza.
Sawa, sawa.
Yes. Just
Already.
All right, very well. You're so ready.
Sawa, ngojeni tu akuje. Yes. Bwana DCI anakuja. I'm not the DCI.
Yake ni okay. Ngiri nene no.
Karibu. Bwana wangu.
Karibu sana.
Ah, very well.
Saidia nyinyi aje?
Mimi naitwa Ndegwa Njiru, mimi ni wakili. Tuko na wakili atajiintroduce mawakili.
Naitwa Deri Deani, mimi ni wakili pia.
Mimi naitwa Wachira Waiganjo, mimi ni wakili pia. Mimi ni Ngodo Wewe, wakili pia.
Pande ingine kuna
Kirago Wathuta, wakili.
Hapa kuna wakili Edward Muriu, is a member of parliament.
Na wakili Monica.
Na kama sisi wana DCI tumeleta mhusika wetu ambao ni Mheshimiwa Wanjiku Muhia, response to the summons which you issued. Na kitu cha kwanza, we have an issue because when I look at those summons were issued by KPP. They were supposed to report to KPP. And yet, the cause of action, the alleged crime of incitement, happened here in Ol Kalou. So we are saying the summons were wrongly directed to the wrong police station. They are strangers and clueless in terms of what happened. Even the police officer who was telling us how to go over there, she has no clue. So we are here purposely, number one, to say we have brought in our client, that's number one. And number two, she is directed to the wrong police station, and therefore, in response to the summons we have just presented ourselves, then you can take over from there.
Maybe in addition to what Senior has just indicated, it is true that the alleged offense is alleged or is alleged to have happened within the jurisdiction of this particular station. So we are here to answer to those summons, regardless of the officer who has issued them.
Because they are summons issued by the National Police Service, and it's our hope that we are appearing before one this afternoon. And therefore we are ready to be taken through the processes, which we shall confirm whether or not we will undertake.
And maybe lastly, you can also give us a confirmation whether you are aware of any report about any activity done by her within your jurisdiction. And if there is any, whether there is any action that is being taken so that we can.
And finally, Bwana DCI, we also want to know who is a complainant. Very, very much interested to know who wrote a statement, who is a complainant, and we know exactly how to respond to that complainant.
And whether you're Additionally, whether you are aware of the summons issued by that particular officer from Kipipiri.
Maybe also additionally is that she has also been quite harassed. Her drivers and also security people have also been withdrawn. This is also an issue that we also want to know why that is happening and whether you are aware of it. And more importantly is that the cause of action arose here, and that's why we are here. And we believe that you have the powers and the capacity to actually drive this process.
And finally, DCIO, in the circumstance, what is the course of action if you don't have those statements, whether they should be abandoned with immediate effect?
We can hand it over to you, Bwana DCI. DCIO.
Thank you, thank you, thank you, thank you. And thank you for having us. Then we'll have started from there.
Okay, on the issue of summons, I do not know the officer who issued the summons, the kind of information he needed from the person he issued it, that is from Honorable Wanjiku Muhia, what he needed to get from her.
Maybe you can refresh your memory on that.
So, okay, it appears to be there on the soft copy.
Yes.
But I would urge you to seek further information from the officer who issued the summons. I cannot be able to talk anything about it for now.
Now, yeah, for DCI, you are the boss.
Because yes,
So we said now two things, and I think I said it in my open submission. I said the cause of action happened here. That's number one. Number two, you have told us you are the regional DCI. So we cannot move from here, boss office, and go to your junior. So you are, because your junior gave out these summons under your instructions.
Or unless you want to confirm that you're not aware of the existence.
So if you're not aware, I think for us, on our part, we have complied with the summons. We have presented our client before you. Now from there, you now take it up from there, and we deal with it as it is.
That should be put on record.
But you cannot take us to your junior and you're the boss.
Or perhaps, is there an officer called Pascal Mwangiti? Perhaps we are dealing with a someone that has not existed.
Maybe they are fake summons.
Is there
If you don't know the guy.
But more importantly,
Because DCI, simply because you're in a position to confirm whether that is a police officer or not, and because you are the boss, you're in a position to say that your office has never summoned anyone, and therefore this exercise should be annulled and ceased forever, and our client complied.
Or you summon the officer, if he's an officer working under you, to come here and explain why he issued summons without the knowledge of the police service.
Bwana DCIO, just in association to these summons, are you aware that she was being trailed by your officers on Saturday?
The Subarus.
And that her vehicle was confiscated and driven to the DCI headquarters by your officers? Are you aware about that? And that the same had relationship with these summons? Are you aware?
Not aware.
Then how do you take it that we have now informed you? Does it surprise you that your officers trailed her? They trailed her all the day. They confiscated her motor vehicle. They drove it to the DCI headquarters. They harassed her driver.
I cannot say it is our officers or it is my officers.
Maybe in addition to that, senior,
Yes, but they are DCI officers because the vehicle was driven to the DCI headquarters, unless you want to tell us that the DCI headquarters is under now occupation of goons.
These are,
maybe in addition to that, senior, you can confirm the question that has been raised by the wakili, whether there is such officer.
I'm not privy to that information. So, if it is unconfirmed information, it remains to be mere allegations.
So who drove the motor vehicle to the DCI headquarters?
I am not aware.
So kindly remind me your name, sir.
Yes. Sylvester Wambugu.
Mr. Wambugu. Allow me to salute you. Good afternoon.
Afternoon.
So from what I'm gathering, my name is Ishmael. I'm an advocate. So from what I'm gathering is that you claim not to be in the know. Fortunately, I understand you are a regional officer.
Not the regional officer.
No, sorry, as far as this crime is concerned, I want to draw your attention to section 71 of the Criminal Procedure Code, ordinary place of investigation and trial. So the crime should be investigated by the officers who reside or who are domiciled within where the crime was committed. So it falls squarely in your doorsteps. Again, we appreciate these are an alleged offense, of course, with the political connotations, because she's a member of parliament and there are ongoing campaigns in Ol Kalou. So because we won't be here forever, we want to excuse you. You would also like to excuse us. Our plea is simple. I believe you have your occurrence book. Your occurrence book.
Yes.
So we would urge you to note these occurrences in the OB. Then proceed, because from what counsel is alluding to, that the vehicle for Mheshimiwa was confiscated and driven to some DCI premises. It goes without saying, maybe your office is conducting some investigations which you are not privy to. It's a possibility. True? So, to make sure that we abide by the law, you have the powers to give a free bond with a definite time when we can come back to this office to confirm the status of the investigations. I think that that's prudent.
Yeah, when you get more information, because you are saying you don't know, you're not aware, then when you get information, she'll be happy to comply.
When you get more information. Yes. So we can resurface here. So it doesn't appear we are being told right, left, and center.
No,
So we plead with you as a Kenyan, as a law-abiding officer, that you have it noted that some people are here, and you give Mheshimiwa a free board. Tell her, can you report on this day at this time? By that time, I have gathered more. So that because this back and forth of I don't know, it appears we are the one giving you the information. We'll also go back and do your homework.
I think the most important point emerging from his submissions is for you to note in the occurrence book that we were here, and that we are here in answer of summons that you claim not to be aware of, so that then we are not told that we declined to obey to summons in the future. I think that's the most important thing.
Exactly.
Number two, the free board issue will only arise if you confirm that Honorable Wanjiku is under arrest. Then you can issue a free board. If she's not under arrest, and if you do not know the idea or the existence of those summons, and upon you recording on the occurrences, we'll just go out and go on with our business of campaigning against the UDA's candidate.
Let me spice that. Eh? Also, a further summons from your office can suffice, so that we know we are honoring summons that we should attend to your office on this particular day. If the issue of a free board cannot be accommodated, then we can opt for a further summons from you.
Maybe maybe
There's a very critical question that was asked by my friend, this gentleman called Pascal Mwangeti.
But
Do you know him? Because we may be dealing with the summons that are not, that are fake.
Traffic.
Do you know him?
As one of your officers.
Mwangeti is one of the officers. I'm sure you may be aware. If not, then we may be dealing with some fake sort of summons.
And also maybe if he does not know.
It's called Pascal Mwangeti.
There is an officer called Pascal who is in Kipipiri.
Okay.
Yes.
So we can then take this story further by taking the OB and recording us on the OB.
Yes.
You know, I do not need to record you on the OB.
Yes. Then we can sign the visitors book.
Neither do I need to issue any summons.
Yeah.
Because there is no offense I'm investigating against Mheshimiwa.
Okay.
Personally, there is no offense.
You as Wambugu or you as DCI?
As in within his jurisdiction, There is no offense which Mheshimiwa has been accused of
yes.
That is now what we take it. That's a take home.
Yes, you know.
All right. You need to clarify that. You as Mr. Wambugu or you as the DCI. There is no offense you're investigating, correct?
You know, I have my area of jurisdiction.
Yes.
I may not talk about others.
Perfect.
Yes.
And Milangini is part of it.
Yeah.
And Tumaini.
Tumaini, that is. Actually, Tumaini is in here. Yeah.
Tumaini is part of your...
For now, I'm acting For the whole county because...
yes. yes. All right.
Thank you. Then,
our CCIO perished.
It's all right.
Yeah. So there's nothing feeds
yes,
Oh, sorry, he passed on.
Yeah. So within the county, there is nothing that is.
All right, that is clear to us.
That's enough.
So that we can treat this as nothing.
So talk to Pascal. If you know Pascal, tell him he's acting.
No. If he says
No, it's all right. Let's stop it at that.
So now, guys, I think since he has no clue, I mean, he's not investigating anything.
Yes.
Let now go and retrieve our car, Mheshimiwa's car, in DCI.
Where is it?
It's in DCI.
Was it returned? It was returned last night.
Was it returned? And what about the driver? Okay, he's out.
But you know, there's a fundamental point.
So maybe now
It's purely harassment, nothing else.
There's a fundamental point that has come out. You know, we didn't know that the gentleman here is overall head.
Yeah.
And he's acting overall head.
He's actually the CCIO.
The CCIO, and he's not aware about this.
He has confirmed.
He has confirmed. So maybe in the circumstance, we can have
how do we treat this then?
This, We can assume it as a rogue, just a rogue officer.
No.
As a rogue officer.
As a rogue officer who breached his boss's line of command.
So maybe what we can do, we can have Mheshimiwa sign visitors books.
And by the way, for your information, I asked this question to the county commander, and he said that there is no report that has been made in regard to the Honorable Wanjiku Muhia of Kipipiri. So I was very surprised to see this thing from Pascal, because the county commander actually confirmed that there is nobody who has reported. There is no crime that Honorable Wanjiku is being investigated or against. So we take it that there's no, whatever DCI was doing was just pure harassment.
So I think so Mheshimiwa can sign
the visitors book.
Then we go home.
No, it's true. I don't like to amend my visitors book. No, give us let us sign the visitors book.
It's a visitors book.
There is another one.
Yeah, okay.
Visitors book.
Yeah.
Visitors book.
Yeah. He said he does. Mheshimiwa, is it your position? Sorry, Mr. DCIO, is it your position that you do not know who impounded Mheshimiwa Wanjiku's motor vehicle? Is it your position that you don't know?
I'm very sincere because we
Of course, you look like you appear to be a Christian.
He's preaching to his Bible more often.
Amesema it's only this one, hakuna ingine ya kuapisha.
So
Amesema ni tu.
Who drove this vehicle to the DCI headquarters?
Just someone bringing the visitor.
Because the individuals who drove this vehicle identified themselves as DCI officers.
I have an area of my jurisdiction.
Yes.
So I may not know anything that happens in any other part of Kenya.
That we need to follow up with Nairobi.
Yes, if you have to follow up from where it was confiscated.
Thank you. We are okay.
We are not yet done.
Hata kama ni kwa pesa.
You have just been told that the other one is
And he's going to say, you are such a courteous guy, but when he comes back to the government, he promote you to become
Then you can give us a paper where we can acknowledge.
Yes, you are here. You are here.
Oh, but we even want to ask. Honestly, you are in charge of this county. I'm your area senator. I came to visit you. You don't even want me to append my signature. I came to visit here.
I came to visit you.
There's a pen available here, Senator.
I mean, Even if I was just walking in here, I'm still your senator.
Surely.
It does not matter whether I'm in opposition.
You can send me. Why do you want to send someone?
But don't worry about the signing because I think the media has covered it, isn't it?
No, we are signing. I'm the senator of this county.
Even if it is not covered,
Sasa hapa si maneno ya wakili, unajua?
From Nakuru County.
I know you have very many visitors who visit you. But I think it's the first time a sitting senator is visiting from your county. You can't say that it will not be acknowledged that I ever came here.
Maybe even to take it further, Senator, this station.
I think it was meant to be moved. Sign it.
You have purchased
22nd. 22nd. Andika kinene.
And this is
But
But maybe, honorable members, we should have started by sending our condolences.
Yeah, because
this office, they lost their DCI.
Oh,
You know the accident.
But no, just ask me. We are supporting him because he's being buried in Busia, isn't it?
Yeah.
I think Busia.
We need to do something.
And I wish also Kamau was here to see the kind of offices the offices has. So that akichaguliwa alete mzuri.
Nini
CIO inajanga lini na
Promotion tukamuhe ya thirikari.
Informed us
Ona rĩu ũkaruta Mohamed.
that his office is not conducting any investigations. Is not conducting any investigations. And as such, the said summons,
This is proper signage.
The said summons should thus be treated with the contempt they deserve.
Nimeingia.
And as such,
Jaza
the said summons are merely
Let me sign it. This is a condolence.
Let me sign for you as 20?
22nd today. Oh yes, Kamau is here.
Next time we should also sign.
Kamau, as you sign, I want you to take notice of the office of the DCI.
Yes.
So that if you get voted in, when you get voted in,
Not if,
please improve this facility.
Improve this Yeah.
You need to do this is not right.
Right.
Yeah.
If you have money, security,
yeah.
Iko chini.
Do him a good house.
Yes.
We shall. Yes.
You see, this office, besides being abused politically, serves very key interests of the community.
Yes, I agree.
Oh, the DCI will put it.
Ah, ile condolences.
What is the condolences?
It's the condolences for the CCIO.
This baadaye. Baadaye.
Is it allowed?
Yeah.
CIO.
It is on.
So nimeandika in follow up the summons issued to my client, acknowledgement is noted that the office of the DCIO is not investigating any officer against my client.
DCIO, Nyandarua County.
No, just give it.
Kihoke kĩrĩa tene na video.
I think it's enough.
Thank you, Bwana DCIO. It's a pleasure. You're a good man. Yeah.
We appreciate a lot, sir. Unaenda kana.
Thank you, DCI.
Sawa sawa sawa. Kama unasema acha.
Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Ol Kalou harambee! Ol Kalou harambee! Ol Kalou harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, aende. Wewe simama wewe. Hii ni watu ya Ol Kalou. Wamekuja hivi kuleta Wanjiku wa Muhia, akitishwa na askari, akitishwa na polisi, ati wanajaribu kumuuzia uoga.
Ati kwa sababu amesema Kamau tosha, nyinyi mkaamuka, mkasikia Wanjiku wanakuja, mkajitolea nyinyi wote. Hata mimi nimekuja, hata mimi nimekuja. Na mimi nataka niambie hawa watu wa serikali ambao tunashindana na hawa, wacha kujificha nyuma ya polisi, wacha kujificha nyuma ya polisi, wacha kujificha nyuma ya polisi. Tokea kama mwanaume tushindane na wewe. Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Mimi nasema nikiwa hapa Ol Kalou, ngoja wewe mtu ya vuvuzela. Mimi nasema nikiwa hapa Ol Kalou, nikiwa nimesimama nje ya polisi ya Ol Kalou, mimi nataka niambie hao ambao tunashindana nao, mimi nataka nimwambie William Ruto, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume kamili, wacha kujificha nyuma ya polisi, wacha kutisha kina mama wewe, ng'ang'ana na wanaume wa rika yako. Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Sasa sisi tumekuja hapa, huyu mama anaitwa Wanjiku Muhia amewindwa last week mzima, kuanzia Thursday wanamuwinda, kufika Friday wanamuwinda, kufika Saturday wanamuwinda. Mimi nikamwambia Wanjiku Muhia, sisi ni watoto wa Mau Mau, hakuna kujificha, hakuna kujificha, tuende kwa hiyo polisi yao. Kama wanataka kuweka wewe ndani, waweke wewe ndani. Mimi nimeingiza Wanjiku Muhia hapa ndani. Hiyo mtu anaitwa CCIO akasema yeye hana kesi moja na Wanjiku Muhia. Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Sasa mimi ninasema wewe William Ruto, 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 mimi nataka nikueleze, wacha kusumbua kina mama. Juzi ulikuwa unashika Jane Kihara, sasa leo unataka kushika Wanjiku Muhia. Hata ushike sisi, mambo yako ni one. Hata ushike Wanjiku Muhia, mambo yako ni one. Harambee! Sema one time. Wewe William Ruto, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Ebola, wewe mtu ya kushika Wanjiku Muhia. Kasongo aende asiende, anyolewe asinyolewe, afukuzwe asifukuzwe. Wacha ndio wanasema afukuzwe, afukuzwe. Jambo ya pili, wewe mtu ya busara, nimekwambia sana na hii busara yako. Na saa hii mimi nimejaa ngori mbaya sana. Saa hii nimejaa ngori mbaya sana. Saa hii damu imechemuka kuchemuka. Mtu asikuje kwa laini yangu mbaya. Mimi nauliza wewe Kasongo, kama unataka kushika mtu, basi nimeambiwa ati kamera Kasongo anaangalia ni hii hapa. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. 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 Sisi tumesimama nje ya polisi ya Ol Kalou. Tunakwambia wewe Kasongo, achana na kina mama. Shindana na wanaume kama wewe. Kama lazima ushike mtu, wachana na Wanjiku Muhia. Shika mimi ndio mtu ya kushikwa. Wewe Kasongo wewe, nilikwambia wewe, ninakuheshimu lakini wewe Kasongo wewe, nilikwambia wewe, ninakuheshimu lakini onekai, onekai, onekai. Siku ile wewe Kasongo ulikuwa unalia hapa, ukitembea hapa Mount Kenya, ukiwa umefinywa na Uhuru Kenyatta, ukilia machozi na makamasi pamoja, ukitafuta watu wa kusimama na wewe, watu walisimama na wewe ni watu ya Mount Kenya hii, hawa ambao unachezea wewe. Watu walisimama na wewe ni kina Wanjiku Muhia hawa ambao unawinda kama wanyama. Wewe Kasongo, tunauliza uko na shida gani na kina mama? Juzi ulishika Jane Kihara, saa hii unakimbiza Wanjiku Muhia. Wewe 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 wewe, ametuzoea, ametuzoea Kasongo, Kasongo, tutakafukuza, tutakafukuza Kasongo. Sasa kwa sababu mimi nataka mwende kazini, nataka niwakaribishe Simba, Mama kamili ametisha wanaume, anaitwa Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia.
Harambee! Harambee! Ati mimi wanataka kunitisha tukiwa na ile tugeti. Tumesema tujipeleke. Mambo ni matatu na hayabadiliki. Moja, chama ni DCP hapa Ol Kalou. Pili, mbunge ni Sami Douglas Kamau Waweru. Ya tatu, ile wanataka wanishike nayo ya tatu, mimi nimesema hivi na nimesikiza ground na nyinyi mmeniambia hivi, kura ya Ol Kalou itapigwa na wapiga kura wa Ol Kalou. Kama mtu anatoka Mbeere apige kura Mbeere. Kama mtu anatoka Nakuru apige kura wapi? Kama mtu anatoka Murang'a apige wapi? Mbunge ni wa Ol Kalou. Only registered voters in Ol Kalou shall vote. Na kama wewe si mpiga kura hapa Ol Kalou, ukuje hapa, tutakufanyia public participation. Ati hiyo ndio inafanya wanihangaishe. Ati DCI wanachukua gari yangu, wanaendesha gari yangu. DCI anaendesha gari yangu kama nani? Kama nani? Muulizeni kama nani? Anaendesha gari yangu kama nani? Lakini ya kuchekesha na ya mwisho, DCI aliingia kwa boot ya gari yangu akapata niko na kofia za Kamau, akachukua tano. Hebu tumchekelee. Alafu huyo DCI wa headquarters akaambia driver wangu, hii kofia ya Kamau hii ya DCP ni mzuri, hamuna ile aina hii jina ya Kamau. Eti kuga andũ acio nĩ a DCP. DCI ni wa DCP, si wa DCP. Awache kutumika vibaya na hatusoki hapo. Kura ya Ol Kalou itapigwa na nani? Nĩ mũgũthura Kamau, nĩ mũgũthura Kamau, nĩ mwendete Gĩtungati, nĩ mwendete Wanjikũ wa Mũhĩa, nĩ mwendete Rigathi wa Gachagua, nĩ mũĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩa rũrĩrĩ, nĩ mũkũgũithia rũrĩrĩ. Ndauga harambee muge mũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Rĩu tuoka gũkũ twauga nĩ nderehe ndehetwo nĩ Gĩtungati na mawakiri maitũ, spika witũ Ndegwa Njirũ, Nderithi na mawakiri mangĩ maingĩ, moiga nĩ twarehe Wanjikũ tondũ mũrauga nĩ araria ũru. DCI atwĩra ndarĩ na cira wothe wa Wanjikũ wa Mũhĩa. Sasa tunataka tuulize Kasongo, huyo DCI anatupatia summons na huyu wa hapa Ol Kalou ndiye mkubwa, na huyu hajui kama mimi niko na makosa nimefanya. Ni kitu gani wanafanya washindwe? Washindwe! Manyite kana matikanyite, tamu ni moja. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Ol Kalou kusimama na mimi.
Ol Kalou oye! Na mimi nimesema hapo kwa DCI, hao walikuja wakashika gari ya Wanjiku Muhia. Hao DCI walikuwa wameshika gari ya Wanjiku Muhia, na mkaiba vitu hapo ndani, mkachukua kofia ya DCP, mkachukua nguo za Wanjiku Muhia za nje na za ndani. Hiyo nguo yote tumewachia mwende nayo mahali mnataka kwenda naye. Ol Kalou oye! Jambo ya pili, wale askari wako pale kwa ile gari iko pale, kwa sababu mmeheshimu sisi. Wakati sisi tutachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, tutoe hii takataka inaitwa Kasongo, nyinyi tutarudishia ile heshima mlikuwa nayo.
Tumeingia hapa ndani tumeona vile mnakaa mnaishi maisha mbaya. Mnalia tu kama sisi. Hata msirudi kutupiga tear gas. Nyinyi ndio tunatetea. Tafadhali msirudi kutupiga. Mmefinywa kutuliko. Mnalia kutuliko. Tukishika serikali tutasaidia nyinyi. Mimi nataka niwakaribishie mbunge yetu anayeingia, Mheshimiwa Sami Douglas Kamau Waweru.
Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Nĩ inyuĩ! Nĩ inyuĩ! Karau nĩ inyuĩ! Karau tũrauga atĩa? Karau tũrauga atĩa? Harambee! Harambee! Kasongo enda siende! Kasongo enda siende! Hey, hey! Hey, hey! Rĩu andũ aya moka gũtũticĩra mũciĩ atĩ aya matuonete ũtukũ, matuonete ũtukũ. Haya jamaa lori, songa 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 haraka bwana, tuongea na watu wetu bwana. Hey. Acha pita, acha pita, acha pite. Tone mũndũ ũrarutĩra wĩra nĩ Mũgĩkũyũ. Hey. Haya, haya, kuja hivi, shika, shika, funga, funga. Kuna ingine inapita. Huku tuko nyumbani, no one can tunya us.
Na mimi nataka tukaribia hapa, karibieni hapa. Ndio hiyo watu ya roli waje kusukuma sisi sasa. Karibieni hapa. Mpaka ule mama amevaa yellow, karibieni hapa, karibieni hapa, karibieni hapa. Karibieni hapa. Karibieni, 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 karibieni. Hata wale wenye wako pale mbali karibieni. Kuanzia ule mtu ya mekanika amejishika hivi na ameweka miwani juu kama mimi. Mweusi kuniliko, karibia. Ukiona mtu mweusi kuniliko ujue mtu ni mweusi kabisa.
Asante, asante Senator. Turudi hapa hapa sasa. Mko sawa? Andũ aitũ mwĩ sawa? Mwĩ sawa? Nĩ mwamuĩte? Mweri 16. Atĩ mũhe wĩra. Wacha nione wenye wananipea kazi tarehe 16. Mamũrĩ andũ a bata. Tũroria andũ aya atĩrĩrĩ. Mararorire, mararorire, mararorire gũkũ. Marona matingĩnyita Kaba Methu, marona matikũnyita Kamau wa Ngotho. Marenda kũnyita Wanjikũ nĩkĩ? Kama ni msichana unataka kutafuta, unataka kukatia msichana, tumia lugha bana, tumia lugha bana. Kasongo ameanza, anaona tu ashike mama. We Kasongo, tumia lugha bana. Kati wa andũ aitũ ũranyita mũtumia ũramũria kĩ na arũme me gũkũ na ũrĩa arauga noguo tũrauga.